Only a few months to the general election, the hunt for votes intensified with President Uhuru Kenyatta and his deputy making a tour of Kiambu County. It was while addressing gatherings in various stopovers that the president and his deputy called on Kenyans not to be dragged into divisive politics, but forge ahead in ensuring there is unity, as the nation is more important than individuals.
Msimamo wetu ni ule ule, msimamo wa kuunganisha Wakenya, msimamo wa kuleta amani na msimamo wa kufanya maendeleo ya kuboresha maisha ya mwananchi wa kawaida wa jamhuri hii yetu ya Kenya. Tunaelewana wenzangu? Na sisi twasema ya kwamba sisi hatuna chuki na mtu yeyote.
The president reiterated the need for every Kenyan to join Jubilee Party, terming it the only vehicle capable of delivering on its promises. Referring to Jubilee's development record, the president and his deputy said the administration has delivered in terms of infrastructure, among other sectors.
Kutoka tupate uhuru, taifa letu la Kenya haijawahi kuzidi kilomita 11,000. Twaendelea kuunganisha stima. 30% ya Wakenya ndio walikuwa na stima wakati tuliingia. Leo hii zaidi ya 54% wamewekwa na wamepatiwa stima. Watoto wetu walikuwa wanalipa examination fee, leo hii hawalipi. Wakina mama tuliwapatia nafasi ya kujifungua bure katika mahospitali ya serikali, hiyo haikuweko. Wenzetu, sisi kazi tumefanya.
Hebu nione kwa mikono wale wanasema tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja.
Deputy President William Ruto said the Jubilee Party already has President Kenyatta as its candidate and has a well-prepared manifesto and a development record which Kenyans can attest to.
Tumeunganisha vyama karibu 10 na kitu. Tumeunganisha jamii zote za taifa letu la Kenya nyuma ya Uhuru Kenyatta. Sawa sawa. Kwa sababu sisi wote tumesema hatutaki tena siasa ya ukabila, na hatutaki siasa ya mgawanyiko, na hatutaki siasa ya Wakenya kubaguana. Tunataka tuungane, tuwe kitu kimoja katika chama cha kitaifa, chama cha Jubilee.